Kuwaomba namna hii. As it stand now, William Ruto ameshika vijana watatu, polisi wameshika vijana watatu kulingana na ile sheria yenye William Ruto amepitisha. Inaitwa sijui what Information Cyber Crime Act. Ati Ruto ati inasemekana ati akifikiria kwamba hiyo maneno umesema imemuudhi anakushtaki. Akifikiria ni kama ile ya Charles Njonjo alisema kufikiria tu peke yake president amekufa, hiyo ni hatia. Sasa Ruto anasema yeye ani data, ukinunua data lazima uexplain kwamba unaenda kutumia aje, ni nini unaenda kusearch na una search kusaidia nini, na kwamba details zako zitakuwa zinapeanwa, wanajua kitu una watch, unanisikia? Na wanajua mahali huko. Na William Ruto kesho anaweza amuka anytime na aseme internet amefunga, afunge internet na afunge TV. William Ruto, we are coming for you on Tuesday. On Tuesday, for the remembrance ya Raila Amolo Odinga, for the remembrance ya Kenneth Matiba, those who fought for the freedom. Inaikuanga Article 34, freedom of speech.
Inakuanga chapter 4 Bill of Rights article 18 to 25 hapo inasimulia maneno yote.
Yes. Sasa hizo either Ruto uzifute kwa constitution yetu ama uhame Kenya.
Uhame Kenya.
Na wewe ulisema mambo ni matatu, lakini mimi nataka kuambia mambo ni mbili, either ufute ama ubaki Bondo.
Ama stage yake itakuwa France.
Ama stage yako ikuwe France.
France ndio host wa reject.
William Ruto, we are coming for you on Tuesday and I want to urge Kenyans, tafadhali. Na hiyo motion ililipelekwa na huyu MP anaitwa sijui Atandi sijui ni Muoria. Na ni hao Oria hata waja, hakuna mji imecelebrate Raila hata huko kwa Oria. Hakuna mahali.
Ni yule alisema we mourn and move on. Ni huyo
Oh, Waoria nyinyi ndio mlisema ati we sympathize and move on.
Hata Farah Maalim,
huyo huyo.
hata Farah Maalim.
Sasa sisi nataka kusema namna hii. Tuesday ukipata Oria pita na yeye. Oria mahali popote utapata Oria, pita naye. Juu Oria ndiye hawatakii sisi maisha. Kama unaweza lala wewe Oria na ufikirie kwamba unaweza peleka motion kama hiyo, na huko Garissa hakuna internet, huko Mandera hakuna post hata Airtel. Mnataka sisi tuendake tukipigia wapi simu? So I want to tell you nyinyi Oria, tafadhali, ni high time muheshimu nani? Wa Kenya. Na Tuesday tunaenda maandamano, na wewe Ruto hutaongea Kitui kama hujasema hiyo motion nilikuwa inamaanisha nini na mbona ulisign kama Raila amekufa. Na sisi tulikuwa tunataka kusikia utuambie mambo ya Raila, wewe ukaanza kutuambia mambo ya bills 8. Hizo bills 8 utaziexplainia Kitui. Kama si hivyo tunatuma bulldozer akuja kubulldoze huko Kitui.
Nyuki, natuma nyuki.
Wanabuga wewe.
Oi.
Thank you.